Yes, wana ukizungumzia wasanii wa Bongo Flava wanaotazamwa zaidi Tanzania, yani mashabiki wamekuwa wakitazama sana wasanii hawa wakubwa, basi moja kwa moja utacha kuwataja wasanii hawa wakubwa watatu katika nchi hii nzima ya Tanzania katika tasnia hii hapa ya muziki na Bongo Flava. Bwana wa kwanza kabisa ni Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini wa pili ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, lakini watatu moja kwa moja ni Alikiba, mfalme wa Kariakoo. Bwana hao ni wasanii wakubwa watatu ambao wamekuwa wakitazamwa zaidi na zaidi katika nchi nzima ya Tanzania. Yaani hawa wamekuwa wakitazamwa kuanzia wanavyovaa, jinsi wanavyoishi na jinsi wanavyokula mpaka mahusiano yao. Yaani hao ni wasanii ambao moja kwa moja ndiyo kioo cha jamii na ndiyo kioo cha Watanzania wengi sana. Yaani Watanzania wengi sana wamekuwa wakifuatilia wasanii hao wakubwa watatu katika nchi nzima ya Tanzania. Haimaanishi kwamba wasanii wengine ambao sijawataja hawafuatiliwi, ila hawa wanafuatiliwa zaidi na zaidi katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja itawahusu wasanii hao wakubwa wawili katika nchi nzima ya Tanzania. Yani hapa nitamgusia Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini pia vile nitamgusia na Simba ama Asake, sasa hivi anaitwa Asake wa Tandale ama Diamondplatnumz. Bwana hawa ni wasanii ambao tena kuwagusia siku hii hapa ya leo, na hapa nitagusia nini ambacho kime happen katika mtandao wa kijamii katika siku hii hapa ya leo. Sasa bwana, this time around bwana, tunafahamu kwamba Konde Boy yuko na Kajala, lakini pia vile tunafahamu kwamba Diamondplatnumz yuko na Zuchu, na tunafahamu kwamba Konde Boy bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao akionyesha mapenzi kwa Kajala Frida mpaka wakiwa mazoezini ama jimu wakiwa wanaenda pamoja na amekuwa wakienjoy life wakiwa pamoja. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi wameingia gym kwa kasi kubwa, yani Konde Boy na mpenzi wake, namzungumzia hapa Kajala Frida. Lakini kwa upande wa pili anamzungumzia pa Diamondplatnumz ama Simba, na yeye pia ameingia jimu kwa kasi sana, lakini hajaingia peke yake, ameingia na mpenzi wake, kama watu walikuwa wakisema kwamba mpenzi wake sasa hivi ni Zuchu. Hivyo basi naye mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ameingia jimu moja kwa moja na Zuchu ama Zuhura Hassani, mwanamke ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika game la muziki wa Bongo Flava. Sasa bwana ni kwamba watu wamekuwa wakitoa maneno tofauti tofauti na kashfa tofauti tofauti. Yani watu wamekuwa wakitoa kashfa na lawama tofauti tofauti moja kwa moja zikimzonga Simba ama Diamondplatnumz. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba wiki mbili nyuma Zuchu alitoa picha na pia vile vile alishare video na sisi katika page yake nzima ya Instagram akiandika kwamba yuko mazoezini anatafuta shepu na yuko na Simba ama Diamond wakiwa wanatafuta mwili mzuri katika jimu hiyo husika. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Diamond bwana juzi ameenda Dubai akiwa yeye Mose Iyobo na madansa yake kadhaa wakiwa wameenda kuenjoy na kulife na kula bata. Sasa bwana juzi bwana akaposti picha, hiyo picha aliposti picha, lakini leo ameposti na video ikienda kuonyesha moja kwa moja akiwa anacheza mziki, wa Rayvanny featuring ya Simba unaitwa Nitongoze, akiwa Dubai wakiwa pamoja na madansa wake. Sasa hiyo video imesha na sisi nitakuwekea hapo mbele uweze kuona akiwa amevaa pensi lakini juu amevaa t-shirt ama koti. Basi mjadala ulianzia hapo kwamba huyu anaingia mazoezini lakini mwili bado umepungua. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Simba ana skendo ya kula madawa na Konde Boy ana skendo za kula mihadarati ama bange. Sasa watu wamekuwa wakitofautisha na wamekuwa wakilinganisha kwamba vipi mla bange na mla madawa yupi ameathirika zaidi ama yupi mwili wake umedhoofika zaidi. Hivyo basi moja kwa moja mashabiki wameandamana, lakini pia vile wamemshushia lawama nzito sana mtu mzima Simba ama Diamondplatnumz. Bwana ukiangalia miguu ya Simba ama ya Diamondplatnumz ni membamba, lakini mwili huko juu ni mnene. Hivyo basi mashabiki wamekuwa wakizungumza kwamba huyu kweli ana mwili wa Simba lakini miguu ni ya paka, yani juu Simba chini paka. Bwana sio mimi, hayo ni maneno ya mashabiki, lakini pia vile Hii yote imetokana kwamba amevaa pensi na miguu yake imekuwa ni membamba mno, yani miguu yake ni membamba mno katika mwili wake. Hivyo basi nitakusomea comment mbili tatu uweze kuona nini ambacho wadau wametoa comment zao na wametoa yaliyo moyoni mwao kuhusu mwili wa Simba ama wa Diamondplatnumz. Bwana, kuna mtu hapa anaitwa Mima_Aboda anasema kwamba kwani huku miguuni ndo yeye au edit? Akikana emoji pale cha kushangaa. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Blo Pesa, anaitwa Chulo 351 anasema kwamba Blo Pesa unaifanyaga nini juu unoni juu unoni? Akikana emoji za kucheka cheka. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Ipsi Sumbakli 0 akasema kwamba uko sure hizo miguu ndo zina support hiyo bode. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa the_Savo 254 anasema kwamba mwili wa simba miguu ya paka. Huyo ni the_Savo. Lakini kuna mtu anaitwa Okalide akasema kwamba uko na mwili ingine ama nini ama ni hii tu? Akiwa anauliza kwamba Diamondplatnumz ana mwili mwingine ama ni huu huu tu. Lakini kuna mwingine akamalizia wa mwisho kabisa, huyo anaitwa Official Mtaani akasema kwamba wabongo sijapenda komenti zenu. Mwili wa simba miguu ya paka. Kama unaweza kuona hapo mwili juu ni mnene kweli kweli, lakini chini miguu ni membamba kweli kweli. Ndio maana Diamondplatnumz watu wamekuwa wakimlaumu kweli kweli asiwe anavaa pensi au anavaa suruali ama mabwanga yake ama majeje yake kwa sababu ya kuficha miguu na kutoonyesha miguu yake dhahiri kwa mashabiki wa Tanzania, kwa sababu mashabiki wa Tanzania bwana wamekuwa wakiona kawaida moja, wakiona kitu kibaya hawalembi, yani hapo hapo wanadondosha madongo na wanakuwa na kuponda moja kwa moja. Hivyo basi wabongo wanashauri wabongo wengine ama mashabiki wengine wanashauri kwamba asiwe anavaa pensi, anavaa tu suruali ama awe anavaa majeje yake ama anayovaa siku zote, ili mradi tu kuficha miguu yake hii hapa isiweze kuonekana kwa mashabiki wa mziki huu katika mwaka 2022 katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, wewe unaonaje? Je, ni kweli juu ni mwili wa simba, chini ni miguu ya paka, ama wewe unaonaje? Dondosha comment yako tuambie. Lakini pia vile mashabiki wa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa wamekuwa wakimlinganisha sana Harmonize. Harmonize kakamilika vizuri kabisa kuanzia juu mpaka chini, na yeye yuko vizuri, anafanya mazoezi kuanzia miguuni mpaka mwilini wote, yani mpaka kwenye juu kabisa huko kwenye kuanzia kiunoni kwenda juu anapiga tizi fresh kabisa. Ndio maana mwili wake umekaa standard na una mambo mengi sana. Basi watu wanamshauri Diamondplatnumz kwamba avae suruali ama avae majeje kuficha miguu yake kama ya paka na mwili kama wa simba.